Kuna vita ya kimwili hapa. Akashangaa Petro, upanga ndio unatembea, akasema sogea mwingine tena. Nilifikiria nakata shingo, kumbe wewe umekatwa sikio tu. Anaelekea kwenye shingo ya mtu, akasema Petro, tafadhali rudisha upanga harani mwako. Akasema, akapanguza damu akaweka, akashangaa Yesu akasema sikio liko, akasema limedondoka pale. Akaenda akaliokota akaliweka creation, anajionyesha kuwa ni muumbaji yeye. Kwa hiyo hii kazi inafanyika ya kuponya hii yasiyowezekanika, sio ya Ulambale, ni ya Baba mwenyewe wa mbinguni. Haleluya! Akamwekelezea sikio likabaki hapa. Sidhani yule askari kama aliendelea tena kumsogelea Yesu. Naonekana alijitenga saa ile ile kabisa. Ni psychology yangu tu, huwezi kumfanya. Sasa akashangaa na zidi kushikwa. Petro akawa na huzuni. Kwa sehemu Yesu alimpenda Petro, japo alikemewa. Ndio maana walisema la malaika kijana wangu, maana Yesu ana vijana wa mbinguni. Kama wewe unajitia kijana mzee, hutaki kazi, Yesu ana majority. Hata hapa nikwambie, waliozunguka chumba hiki tu ni majority, si hapa. Ndio maana shetani anatazama kwa mbali. Mpigie makofi Yesu Mnazareti. Haleluya! Sikia wapendwa wangu, ndipo wanafunzi wakakata tamaa. Ile hali ya kushikwa, kumbe ameshikwa kikweli kweli, wakakata tamaa. Ilikuwa roho ya shetani inapandikiza hofu, inapandikiza mashaka, inapandikiza kutokuamini. Hata lile neno alilonena ya kwamba nitafufuka siku tatu tu, halafu nitakwenda niagane nanyi Galilaya, bado liliwafutika. Usifutike, niwaambieni, uamini usiamini, Yesu wangu anabakia wa kuaminiwa. Sema amen. Haleluya. Umkane usimkane, yeye hajikani, maana imani yake inabakia kama ilivyo. Mpigie makofi mengi Yesu. Wakakata tamaa, wakakata tamaa. Sasa majibu yalitokea ndani ya zile siku tatu. Niwaambie watumishi wa Bwana, ukisikia umeitwa na bosi anaitwa Yesu, usiwe na mashaka.
Amen.
Usije ukaleta nyongeza, usilete mbadala.
Yes.
Yesu anajitegemea.
Amen.
Yesu ni yote katika yote. Ndiyo maana mimi nipo kinyume cha uganga na uaguzi na kutumia mafuta na maji na kila kitu, wala sishughuliki wala mafuta wala chumvi, hivyo havimhusu Yesu wangu. Yesu wangu anajitegemea. Pokeeni nguvu za Mungu, pokeeni nguvu za Mungu mkaitende kazi ya Bwana. Pigie makofi tena, mpigie makofi tena Mgalilaya. Majibu Bwana yalitoka baada ya siku tatu tu, baada ya siku tatu tu, na alikuwa na waaga akielekea kwenye eneo la mtego ambao ulikuwa unawashika watu pasipo hata hatia. Walikuwa wanakamatwa, shetani anawanyonga, maana yeye alikuwa ndio hakimu mwenyewe. Wewe zingatia, kama fisi akiwa hakimu, mbuzi ana haki. Shetani kipindi kile he was so powerful, alikuwa ni roho mwenyewe, anahukumu mwenyewe, anawatafuna mwenyewe, hapo anawatia magerezani. Ndio maana Yesu siku ya mapigano walipokuwa akining'inia pale, watu walifikiri kwamba alikuwa yupo kuonewa msalabani. Pale vilikuwa vita vya kiroho ambavyo watu walikuwa hawaoni kwa macho ya nyama, lakini zilikuwa zinapigwa msalabani na shetani anadundwa mpaka anaondoka. Yesu wakati wamemkaza mikono, lakini nguvu yake ilikuwa inamwangusha shetani mpaka akatoroka. Alipokuwa zikimiminwa damu, zinamiminwa damu, zinatoka kwenye vidamu, vitanga vya mikono na vinabridi kutoka kwenye miguu, maana wamemkaza kwa Imebomoka, wafu wanafufuka. Biblia inasema wafu kadhaa waliolala wakawatokea wengi mitaani, wakawatokea wengi mitaani mpaka Yerusalemu.
Amen.
Maana mshindo mkubwa ulisikika, utafikiri bomu ya radi. Anasema ndipo tetemeko, earthquake, likatikisa gereza la shetani. Mwanangu, tikisa gereza la shetani pale kijijini pako, muite Yesu, mtikisa magereza ya shetani, watu wote warudi kwa Mungu wao. Sema amina, sema amina. Wanalia watu duniani. Natamani kwenda Spain mapema, niambie Steve mapema sana, twende Spain, twende India kule. Nimeona tabu za Waindia, shetani yule yule anawatesa. Amerika wanateseka. Nilimwambia siku ile hapa wakati ninampaka mafuta mchungaji wa Amerika, nikamwambia nitangulie Amerika, ninakuja. Si mlimuona hapa? Si akasema nipake mafuta askofu, ninataka niwe shemasi wako Amerika. Nikamwambia kijana, nenda na upako mwanaume, ukifika nyanyua viwete. Mungu ni yeye yule aliye Afrika na aliye Amerika ni huyo huyo, lakini mnalala usingizi. Sema amen. Silale, hatulali usingizi, hatupigani kwa nyama na damu, hatupigani kwa ugali wa kula siku 360. Mwanangu, lazima ujikamue ili shetani akujue, sio akufahamu. Lazima shetani akujue kwamba pale kijijini. Oh. Sawa Mkeng'enwa? Wewe si hawa. Wewe si hawa. Shetani amemsikia wamba alipokuja. Amenielewa, amenifahamu, amenijua. Amenifahamu, amenijua. Kuwa nimepelekwa na nani? Mtikisa mizimu. Sema amina. Kama amesitisha tu, ninataka niwaambie wanangu, mnapofika pale, anaposema Yesu nimewapa mamlaka, amerudisha ile mamlaka iliyoibiwa na Adamu. Umepewa wewe.
Amen. Yes.
Umepewa sasa wewe.
Amen.
Na shetani yuko chini yako.
Amen.
Kwa hiyo